Kupitia mimi. So ni bora nisinani nicheze kama mimi. Mimi naye ni nani? Nikaenda kimbikimbi. Amenitusi akafungua live. Si nikaona ameweka mtoto wake live pale. Sasa hapa ndo nafunguka sasa kilichofanyika yani. Guys, mi kufunga akaunti ya mtu huwa hainichukui muda. Si lazima uende ukaripoti wewe. Hata Peter Kioi anajua. Mumuulize zile akaunti, sio nasema akaunti imefungwa, si imebaniwa. Ah ah. Mimi mtu akiniudhi zaidi nikiona namna gani akaunti inafungwa. Ni coins, unaenda Google tu unalipia hiyo coins, akaunti inafungwa kama kweli umemkosea. Nikasema sasa basi, hii hakuna kuibani, inabidi ibaki. Lakini hii tunafunga. Huyu mwanamke amenizoea sana. Adui yangu namba moja amekuja amenitusi. Adui yangu namba moja kanitusa, kanivua nguo mbele za watu. Lady Jack ni kipindi hicho si lolote si chochote. Nilimkaribisha hapa kwa platform yangu. Abujubuju. Thank you so much darling. Thank you so much. Mwanamke mmoja machachari kutoka Mombasa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sasa nikakumbuka kwamba Lady Jack ni mtu ambaye mimi nilimsaidia zaidi kuliko yeye alivyonisaidia yani.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lady Jack ni alinitusi. Baada ya kunitusi akaingia live. Akajisahau kama tulivyomfanyia mali safi. Na mimi nafunguka. Naamua tu kufunguka. Misti. Haya mama, haina shida mama Switzerland. Nafunguka majirani. Akaja akanitusi we. Nikasema haya mama live tena. Akaja na mtoto wake. Nikasogea kiti cha mbele. Leo hakuna chai live goal jirani. Chai hakuna, chai imeisha na hii tunamalizia. Si unatuma cha kutuma Misti. Hemu tuma nilegeze ndevu kidogo. Hemu tuma. Live goal ilikuwepo, majirani kama kawaida, unajua kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, wamekuja wakanisaidia, hawajawahi kuniacha, wananipenda na mimi nawapenda. Mabujubuju wakacheza na live goal. Tuma ya kwako Misti, ile ambayo umetaka kutuma kaniambia niweke live goal. Itume nitabasamu kidogo, ngoja ninywe maji. Tuma kabla sijafunguka na tutaka kufunguka, wasiseme tuma. Abujubuju, apekeche pekeche, my omena. Hey, my sweetheart, my darling. Thank you for the gift. Thank you. Hayo ndo mambo, hayo ndo maneno. Kupendwa ndo huku, kupendwa kuheshimiana, kupendwa ndo huku, kupenda kupendana. Makofi kwake. Abujubuju, apekeche pekeche, my darling, my sweetheart, my carpet, my tilapia, my fish, my popcorn, my Dubai. Thank you so much for the gift. Thank you. Thank you for the gift. Barikiwa sana. Tap tap the screen, tumemalizia na 1 million haraka sana. 1 million, my avocado, thank you, my Dubai. Thank you so much. I really appreciate you. I don't take it for granted, miss. Kidogo nikuseme jina yo watakuroga. Thank you so much. Huwa tutaji majina siku hizi, wasiroge magifta. Thank you. Nafunguka sasa. Wewe ni shemeji. Si unajua kabisa shemeji yangu wa ukweli. Anyway, usije ukapewa mimba na wewe pia. Shemeji yangu, si uko naye vizuri na mnapendana na mapenzi yake. Ule kijana na mapenzi mengi, hana mapenzi nusu kilo. Ule ana mapenzi milioni milioni, kama tulivyofikisha milioni tapas hapo. So make sure unamtunza. Ni kijana mpole sana huyo, tunajuana miaka mingi sana, na Mungu amweke awaweke pamoja. Yani mimi nawatakia kila laheri kwenye maisha yenu. Thank you.
DK uko US ama Tanzania? Hapana, niko India, napatikana Hyderabad. Niko India. Yes, karibu na New Delhi. Ukitoka Hyderabad unaingia New Delhi, ukitoka unaingia Nizamuddin, ndio napopatikana. Asante sana kwa swali lako. Yeah. Sasa nijibu vipi sasa? Nijibu. Oh, majirani asanteni sana kwa kufika 1 million. Way! Seba! No way, no! Come on. Wewe hautakufa haraka. Nilikuwa nakuulizia uliendaga wapi? My carpet, my tilapia, my sweetheart. Kuja hapa. Kuja hapa. My darling. Si nilikuuliza juzi wewe. Si nilikuuliza kuhusu nani? Hakuna mtu ambaye ana profile picha kama hii isipokuwa ni wewe. Nikakuuliza ukaniambia it's not you. Oh, hii ni mpya. Oh. Hii ni mpya, hii sio ile, ni ile nyingine. Nilikuuliza juzi, nilikuwa nakuuliziaga nasema jamani, hey, my tilapia alienda wapi? Ewe Mungu mweke maisha marefu huko aliko, mwepushe na mashetani na mabalaa ya dunia. Eh? Mungu akuweke. Ulipotelea wapi ya bujubuju? Nani alikuroga? Unajua katika pitapita zangu my omena, my sweetheart, nilikuta akaunti yako ilikuwa banned. Nikajiuliza mbona unaga vita na mtu? Mbona unaga maneno na mtu? Nani amekufanyia? Ni kitu gani kimefanyika? Nikisema labda nifanye nijue labda ni safari za usiku za hapa na pale. My fish fish. Ni kitu gani ulifanya? Nani mchawi alikuroga wewe? Au ni Sinda alikuvalia Toyota? Okaro unacheka kitu gani? Au ni Sinda alikuvalia Toyota? Akaunti kabaniwa. Ungeniambia hata mimi na akaunti nyingi. Seba, nina akaunti nyingi sana. Ungeniambia ningekupa tu akaunti. Kwa roho safi uliokuwa nayo wewe. Wallahi ningekupea akaunti. Usiende ukapotea hivi kipindi chote hichi. Tutafute mtu ambaye yuko ili ni najua umeenda wapi. Ngoja tutafute mtu wa kwani inakuwa wapi? Guys, anakuwa na roho safi sana. Haljazaa ilihsani ila ihsani. Malipo ya wema ya mtu ni wema wake yani. Ngoja tuangalie. Kuna mtu mwingine simuonagi. Jamani mashini naye aliendaga wapi? Hawa alirogwa. Jamani mashini pia uliendaga wapi? Eh? Huyu ni nani? Akirudi, ngoja. Huyu ni nani? Jamani! Wednesday, abujubuju apekeche pekeche pekeche. Asante sana, Mungu akubariki sana. Mungu akuzidishie hapo ulipotoa zaidi yani. Always I appreciate my people and I don't take it for granted. Thank you so much. God bless you. God bless you guys. Na hatakagi followers ndio tatizo. Ningeambia tu majirani wa mfollow. Sasa hatakagi ndio tatizo sasa. I know, I know, I know. Thank you so much. I really appreciate. Shika ndevu kidogo. Ndevu ndo hizo hapa. Ah, buju buju. Abuju buju. Thank you so much Suad. Shukran jazila. Uko wapi hiyo gift sioni? Happy Wednesday. Sijui anazipata gapi. Anakuwa na gift special. Huyo nani huyo? Ana gift special sijui anazipata pata wapi. Na next time nakumbuka ndio kuna gift niliwahi kupewa na yeye peke yake. Sio mtu mwingine. Kuna gift ya manyoka na ya Dubai, si Dubai. Nikapelekwa Dubai bila kupanda ndege. Mlishai kuona hiyo? Kuna gift nilipandishwa ndege hapa. Vuu nikaenda Dubai nikarejeshwa hapa. Kuna nyingine ya manyoka. Utafikiri ni Israeli mtoa roho. Zilikuja zikaenda wa, zingine wa, zingine wa. Nikajiuliza nini ni nyoka? Sijawahi ona mtu anipatie hiyo gift. Ni yeye peke yake. Nyingine ndio hiyo hapo. Thank you Abujibuju, thank you.
Hizo zote ni ngeni. Hizo mimi sizijui. Hizo ni ngeni hizo. Hapana. Niko. Oh. Sijui ilikuwa inaitwa si Anaconda, sijui ni gift gani ile. Mpaka leo hiyo video ninayo. Hiyo video ninayo yani. Endelea na story. Haya, nitaendelea. Mbona unaitwa jina la nani? Mbona unaitwa Stella? Hilo ni jina la Nihan. Wewe, hebu badilisha jina usijiite Stella. Stella ni jina la Nihan. Uko very special bro. I know. Thank you so much. I really appreciate you. And God bless you always. Haya, mnikumbushe nilikuwa nimefika wapi sasa na mtaratara. Mnikumbushe nilikuwa nimefika wapi Stella wangu. Okaro, Okaro mimi nakupendaga sana. Hivyo hivyo tu. Unanipasuaga kichwa lakini nakupendaga hivyo hivyo yani. No matter what. Sasa basi nikakimbia kimbikimbi. Lady J akanitukana. Nikaona sasa huyu nikijibizana naye nitamtengenezea mboka. Unajua siku hizi nimegundua kitu. Happy Wednesday. Thank you so much. Mungu akubariki sana Bujubuju. Akuzidishie ulipotoa zaidi yani. Akupe hitaji la moyo wako, akulinde wewe na familia yako. Asante sana sweetheart. Uzuri, kila mtu hapa ana majina yake. Sasa basi nikatusiwa na Lady Jacqueline. Nikatusiwa, jamani, my sweetheart, my carpet. Thank you so much jirani. Asante sana kwa kunibariki sana. Asante sana kwa kunitumia gift guys. Mungu awazidishie zaidi na zaidi yani, na awape nguvu za kuwabariki hata watu wengine. Asanteni sana. Sasa kuna namna nilivyogundua kitu. Hii TikTok kuna watu sitaki kujibishana nao. Unajua kwa nini? Nikijibishana nao na watengenezea mboka. Jamani leo, kwani leo ni lini? Jamani leo, jamani abujubuju leo ni lini? Sweetheart ni nini leo jamani? Makofi. Asante sana shemeji. Shemeji yangu ubarikiwe sana. Asanteni sana kwa kuniosha guys. Asanteni sana. Na Mungu awazidishie zaidi yani. Haya. Akanitusi niko nikimjibu huyu. Nikimjibu huyu naenda kumtengenezea mboka. Watu wataenda kumgift kupitia mimi. So ni bora nisinani nicheze kama mimi. Mimi naye ni nani? Nikaenda kimbikimbi. Amenitusi akafungua live. Si nikaona ameweka mtoto wake live pale. Sasa hapa ndo nafunguka sasa kilichofanyika yani. Guys, mimi kufunga akaunti ya mtu huwa hainichukui muda. Si lazima uende ukaripoti wewe. Hata Peter Kioi anajua. Mumuulize zile akaunti, sio nasema akaunti imefungwa, si imebaniwa. Ah ah. Mimi mtu akiniudhi zaidi nikiona namna gani akaunti inafungwa. Ni coins, unaenda Google tu unalipia hiyo coins, akaunti inafungwa kama kweli umemkosea. Nikasema sasa basi, hii hakuna kuibani, inabidi ibaki. Lakini hii tunafunga. Huyu mwanamke amenizoea sana. Adui yangu namba moja amekuja amenitusi. Adui yangu namba moja akanitusi, akanivua nguo mbele za watu. Lady Jack ni kipindi hicho si lolote si chochote. Nilimkaribisha hapa kwa platform yangu. Abujubuju. Thank you so much darling. Thank you so much. Mwanamke mmoja machachari kutoka Mombasa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sasa nikakumbuka kwamba Lady Jacqueline ni mtu ambaye mimi nilimsaidia zaidi kuliko yeye alivyonisaidia yani. Kipindi alikuwa si chochote si lolote kwa hii platform. Nilikuwa nikimkaribisha hapa kwangu, nampatia visibility hapa, tunapiga story kwa sababu kwake hakuna kitu, kumekauka. Unaelewa majirani wanakuambia ukitaka kusafisha nyota, karibia mwenye nyota ili nyota yako iweze kung'aa. So kipindi hicho namkaribisha Lady Jacqueline hapa, nilikuwa namsafisha nyota. Mnaelewa vizuri majirani? Nilikuwa namsafisha nyota ya ajui mpaka watu wengine wananipiga mawe, wananiambia Bosskhan, fukuza huyo mwizi. Nasema hapana. Fukuza mwizi, naambia hapana. Si mnakumbuka? Nikaa namlealea kidogo kidogo kama mwanamke bomba. Nikaa namlealea kidogo kidogo, anakuja anapanda, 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 anashuka. Ghafla binvu asibadilike kuwa mbwa mwitu. Akafungua koti. Na katika ile koti yake, kama mnakumbuka, hiyo koti ikaanza vizuri tu na akaniomba support.
Na support ina maana mimi nikienda pale naenda na watu wangu wote ambao wananipenda. Na mimi sio boring majirani, mnanijua vizuri. Mimi sio boring, nikiingia kwa live yako lazima kutachangamka. Hiyo nayo ukubali ukatae yani. Nikifika pale lazima niwaamshe. Kama watu mmelala lazima mchangamke. Yaani lazima tuweke yani drama kidogo, tuchangamshe kuwake kweke, ndio inavyotakikana. Unaelewa jirani? Lazima kuchangamke. Kimziki kidogo, kiotooto kidogo pale, yani kuwake, yani hivyo. Siku ya kwanza kama mnakumbuka, koti ikafunguliwa, nikakaa pale nikamwambia sasa sikiliza, ili kuchangamke vizuri nitasimama upande wa Hannah Benta. Kama mnakumbuka, Hannah Benta alikuwa client wangu pale, yeye na ule demu ambao walikuwa wanafanana. Nilifanya kadri uwezavyo ule demu because of me na akili nilitumia pale. Unajua inawezekana nikaonekana pumbavu mbele ya macho yako, but kuna watu wengine pia wanaoni pumbavu kama unavyoniona. Nikaongea Kiswahili pale kikaingiana na Kizungu, nikaongea nikarusha mistari, ule demo kakubali. Na Hena Benta, alikuwa anaitwa Hena Benta. Nikapambana pambana pambana, ule demo akabadilisha jina. Nikashinda kesi ya kwanza. Kesi ya pili nikapigana kesi ya Cindy na Nyarkwa Janeko. Hapo Nyarkwa Janeko akiwa na maloya wake Githaiga, Mwiti, Malisafi, nilikuwa peke yangu mimi na Cindy. Nikashinda kesi. Ndivyo ile koti yake tulikuwa tunaipatia visibility. Uwepo wangu pale ilikuwa inamaanisha kitu kikubwa zaidi. Sikuwa nalipwa na mtu, mimi sio mtu wa kulipwa. But hakugundua utu wangu na thamani yangu kwake. Hakugundua. Ghafla binivu nikasikia client wangu analipwa, Cindy. Sio mbaya. Yuko zake Afrika na mimi niko zangu Afrika, lakini sio muombaji, sio mbaya. Nikasikia Githaiga nikasema sio mbaya, but kipindi ambacho napanda pale kwake, Boscan, Boscan, don't worry, Boscan, don't worry. Naambia Lady J, nitukanwe mimi it's okay, but anatukanwa mtume wa Mungu. Boscan, don't worry. I don't care. I don't care anymore. You know, you have to go back to Tanzania. I don't care. Yeah, if it's Muslim people here, let them kanyagamna. Let them kanyaga. Na kizungu ambao nikasema la. Huko Cinderella akiwasha mashe akitukana. Mlikuwepo pale. Cinderella akitukana akitukana. Sikuwahi kumjibu mpaka leo. There is a reason. Sasa akaja kaniomba samahani. Nikatulia. Sasa juzi nilipata mtihani mkubwa. Nikashangaa eti Lady Jacqueline huyu huyu mmoja ambaye aliniomba samahani, sina matatizo na yeye, eti ananitukana. Ameenda kuungana na Diana Chupi Kitenge. Githaiga yuko na alikuwa live muda si mrefu. Si akaanza kumtetea Chupi Kitenge, nikasema ala, hii dunia inaelekea wapi? Huyu mama vipi yani? Majirani, nilienda nikanunua kwenzi 8,000, tuseme kama $100. Akaunti yake nikaifungia kuingia live. Hiyo akaunti yake ya 157 ngapi hiyo? 176. Yes, akimaliza kunitukana ndipo akafanya mistake akaingiza mtoto pale, mimi ndo nikapiga nikamaliza yani. Ile akaunti ile ya Lady Jacqueline ile kuingia live si leo wala kesho. Yes. Yes. Nilipiga jicho la kumanina pa! Akaangushwa. Alivyorudi akamwambia hii akaunti haiwezi kurudia. Ndo akafungua akaunti mpya. Ile ambayo ilikuwa sudo yake ndo akaifungua, ndo anaingia nayo live. Hayo ni malipo. Ukimtendea mtu ubaya na mtu anakulipa ubaya kwa njia nyingine. Sikukutukana, lakini nilikulipa kwamba jeuri ambayo unaipata na visibility ni kutokana na hii account. Kwa nini tusianguke na hii hapa? Kosa kubwa ndio hilo hapo. Sikuwahi kukukosea mimi. Nilijua tulishamalizana, but end of the day kunitusi na kuniingilia, hapo ndio ilipoharibu. Naomba niweze kujipigia makofi tafadhali. Makofi kwa Bosskhan baba lao kipenzi cha watu. Ndio kunavyoenda kwa hii TikTok.
Ukiujua huu mwenzio anaujua huu. Makofi kwangu tafadhali. Ndio maana sasa hivi mkimwona mahali anaomba followers upya. Naona na si maajabu kama yuko hapa ananisikiliza hata na kunifungulia live aanze kunitukana. Hey, chekesha. Sikujibu ngo, sikujibu. Sikujibu chochote, but nilikutendea wema zaidi kuliko wewe ulivyonitendea mimi wema. Watu wengi kwa hii platform wengi. I swear, watu wengi niliwatendea wema sana hapa kwa hii platform. Mtu mwingine ananiuliza BK governor yuko wapi? Yuko nyumbani kwake, anaenjoy maisha. Yeah. Yuko nyumbani kwake anaenjoy maisha. Sawa. So sikujibu, but ni kwa sababu hiyo yote nimefanya kwa sababu pia ulinifanyia ubaya. Mimi siwagi mchokozi. Ever never. Na siwezi kuvamia watu. Tangu last year October nilibadilika sana that day. Sitoka nisahau yani. Hawezi kunielewa Sebastian. Watu hawezi kunielewa hawa. Nilichoose peace, nikachoose amani ya moyo wangu, nikachoose kwamba watu wote ambao wamenizunguka ni marafiki zangu, kwa sababu siku zote mimi si lolote si chochote bila wao. Nikajifunza kuheshimu watu, mkubwa kwa mdogo. Punguza kiburi kwa sababu haitokupeleka popote. Nikakumbuka kwamba hata hizi platform tunazitumia, ipo siku tutaziacha. Nikasema kuna haja gani ya kupigana vita na mtu hajakukosea? Na nikagundua kwamba matope mengi ambayo nilipakwa kwa hii platform na kuonekana mjinga ni mimi kuingilia vita za watu, kuwapigania watu ambao hawana thamani kwenye maisha yangu yani, na kuonekana kwamba mimi nawashobokea. At end of the day wanakubadilika, wanakuuliza, usha kumpigania mtu vita na kuambia nilikutuma? Majirani, usha kuingia kwenye vita ya mtu? Haki, walai bilahi TikTok hii. Hii TikTok ni mwanaharamu. Walai hii TikTok ni mwanaharamu. Hii TikTok ina mambo. Hii TikTok ni university guys. Usipojifunza na dunia utafunzwa na TikTok. I swear. Usipojifunza na hii TikTok utafunzwa na dunia. La ilaha illallah. Anakuambia who sent you? Na hapo umepigana jasho linakutoka, ndevu zinajinyoa. Yani hapo, yani unatetemeka mwili mzima. Depression na kupanda, depression na kupanda, na vita si ya kwako. Majirani, TikTok ni chuo kikuu. Unakula, unaongeza mafuta, energy. Unalamba dina, wa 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 wa, energy. Energy na kutoka, lakini ghafla binvu. Na mtu anakuambia kanyaga ongeza, kanyaga ongeza. Ghafla binvu unaambiwa who sent you? Nani amekutuma unipiganie vita? Sasa hapo kama ni mwanaume makende na kuchechemka inachemka, unajiangalia mara mbili mbili kwenye kioo, huyu ni mimi au sio mimi? Kama ni mwanamke unaambia nenda ukanyolewe, mavuzi yamezidi kilo. Hey, kwanza inauma. Who sent you? Who sent you kupigana vita zangu? Yo, yo, Katonda wange. Mungu wa mbinguni tuhurumie sisi wanao. Hii dunia na mambo mengi sana. We, nimejifunza vitu vingi sana. Nimebadilika sana. Na tangu nilivyobadilika, baraka nyingi zilifunguka kwangu. Baraka nyingi sana. Nilijuana na watu wengi ambao sikuwa nawajua. Watu wengi ambao nilihisi ni maadui, nikiwapiga vita, leo nimejua saidi yao ya pili, kumbe ni watu wazuri, lakini nilipewa picha mbaya ya wao kuonekana wabaya kwenye maisha yangu. Nikagundua kwamba maisha sijui nani ananiangalia, sijui tutakutana wapi. Imagine unamtusi mtu ambaye haujui utakutana wapi, hujui shida itakupeleka wapi. You never know. Tuishi kwa amani na upendo. Dunia sisi ni wapita njia.
Hakuna atakayebaki hapa majirani. Usione na watu wengi wanakutazama ukapata kiburi. Usione na watu wengi ambao wana tap tap the screen because of you ukapata kiburi. Wewe si lolote, si chochote bila hao watu. Shusheni ego yenu, muheshimu watu. Anayekutumia roses, kuna watu wengi anawaona, lakini amekutumia wewe kwa sababu kuna kitu amekipenda kwako. Heshimu huyo mtu. Alikuwa na uwezo wa kuchukua akaenda kununua sukari, kanunulia watoto wake, lakini hiyo sukari amekupatia wewe. Heshimu watu, hiyo tu. Ikiwa mtu hajakuchokoza, ishi naye na msiwakosee watu ambao waliwahi kuwasaidia. Hiyo pia nimejifunza, hiyo tu. Yeah. Haya, ngoja tumsikilize client mwingine, ndio huyu hapa. Hakinesi ni mrembo huyu, mashallah. Hajati Gathoni. Gathoni. Hello jirani, hello. Abujubuju. Abujubuju. Huyu amelala kinywa chai. Anang'orota kwa umbali. Jirani, are you okay? Eh? Gathoni. Gathoni. Masikini. Usikute hapo amechoka. Jamani, thank you so much. Thank you so much for the gift. Mungu akubariki sana Bujubuju. Thank you so much guys. Thank you. Huyu amelala. Amelala. So huyu ni jirani mwema, anapenda kunisikiliza. Kwa sasa basi amejikuta amelala akiwa hapo hapo juu. Sasa hapa tukimpea mimba itakuwaje? Unajua hapa ako juu. Tuseme ako kwa chumba changu ndani. Hivi nikimpea mimba nitapata kesi mahakamani. Na alivyokuwa mrembo, si unamuona kwa umbali hapo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.